Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'mati al-imani wal-islam wa kafa bihima min ni'ma. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tukiendelea na mfululizo wa vipindi vyetu katika kikao chetu au kipindi chetu cha Huu Ndio Uislamu, tumezungumzia Uislamu na tukamzungumzia mwanadamu alivyokirimiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio aliyekusudiwa kuendeleza nidhamu aloiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu. Binadamu ndiye aliyelengwa kuwekewa sheria kwa daraja ya kwanza ili aweze kustawisha na kuboresha maisha ya ulimwengu, ambayo natija yake na faida yake uboreshaji wa maisha ya kiulimwengu. Akifanikisha hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtayarishia na kumwandalia kuwa ni mwenye kuingia katika radhi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingia katika starehe ya milele katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu kama huyu amewekewa huquq, amewekewa rights, amewekewa mambo ambayo yeye anastahiki kufanyiwa, na yeye vile vile amebeba majukumu ya kuwafanyia wengine ambao yeye analazimika kuwafanyia. Na maisha ya Uislamu kwa jumla ni maisha ambayo tunajifunza kuishi katika maisha ya takaful, ya maisha ya takamul, maisha ya kubebana, ya kusaidiana, na maisha ya kubeba majukumu kila mmoja kulingana na majukumu aliyowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anatakiwa ahisi na atambue majukumu ambayo dini imemwekea, kwa sababu huko ndio kukamilishana kibinadamu, na huko ndio kusaidiana katika maisha, na huko ndiko kuweza kubebana katika maisha. Na wanadamu wenye akili na wenye busara mara nyingi na kawaida wanasisitiza kusaidiana, kushirikiana, kubebana. Kubebana tukikusudia kwamba ikiwa mtu hana uwezo wa kufika mahali fulani katika jambo la manufaa, anatakiwa asukumwe na afikishwe na abebwe afikishwe, kwa maana ya kusaidiwa. Na hii ndio nidhamu ya Kiislamu, na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ametusisitiza Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutuamrisha ndani ya Qur'an akituambia saidianeni katika wema na uchamungu. Kila unapoona hili jambo mimi nikisaidia litaleta manufaa kwa watu na litapunguza makali ya madhara fulani, na ni jambo ambalo litasaidia watu kuishi katika hali ya uchaji Mungu na utiifu kwa mfumo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mabda na chanzo ya katika Uislamu ni kwamba sisi tunaishi katika mfumo wa kusaidiana katika wema, katika mazuri, katika mambo ya manufaa, na vile vile katika mambo ambayo ni ya uchamungu. Kila kinachohusika na uchamungu, kuwasaidia walemavu, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia wale ambao ni wakongwe katika umri, kuwasaidia wale ambao ni wajane na hawana uwezo. Hii ndio hali ambayo tumefunguliwa mlango wake wazi na Uislamu, akituambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mema na musaidiane katika uchamungu. Kisha akatuambia wala taawanu ala alithmi waludwan, musisaidiane katika madhambi, katika kutenda makosa, katika kutenda madhambi, na katika kufanya uadui, na katika kusababisha uadui kati ya watu.
Lau wanadamu wangeshikamana na maelekezo kama haya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka tusaidiane katika wema na tusaidiane katika uchamungu, wala tusisaidiane katika madhambi, wala tusisaidiane katika uadui, yani kufanyiwa au kufanyiana uadui au jambo litakalosababisha uadui, tusisaidiane juu ya hayo, basi wanadamu wangeishi katika maisha mazuri sana, kwa sababu maisha ni kusaidiana, na maisha ni kusaidiana katika mazuri na kusaidiana katika ufanisi na kusaidiana katika uchamungu na kusaidiana katika mambo yanayoleta manufaa kwa jamii. Na tukaambiwa tusisaidiane katika mambo yanayoleta madhambi au mambo ya madhambi, maasia, uchafu, yani kila jambo ambalo litaleta madhara, kwa sababu maasia na dhambi maana yake ni mambo yanayosababisha madhara katika jamii, madhara katika uchumi, madhara katika usalama, madhara katika malezi bora, kama haya ambayo tunayashuhudia katika ulimwengu hivi sasa. Ulimwengu unapiga makelele katika kuwatetea watu ambao ni wachafu, watu ambao ni wazinifu, watu ambao wanafanya tabia mbaya ya ushoga na mengineyo. Utaona ni kwamba watu wameenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dini zote, kwa sababu Mola akishatuambia musaidiane katika mema mazuri na uchamungu, wala musisaidiane katika madhambi, vile vile uadui kinachosababisha madhara. Ilikuwa watu washikamane tu na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waweze kufaidika na manufaa ya kusaidiana katika mema na uchamungu, na waweze kuepuka madhara ya kusaidiana katika madhambi na madhara ya kusaidiana katika uadui. Hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nidhamu kama hii. Sasa mwanadamu ana haki zake ambazo amewekewa na kudhaminiwa na Uislamu. Kama tulivyosema, Uislamu haujamweka mwanadamu tu ni kiumbe tu aishi kiholela, bali amewekewa nidhamu ya kuweza kuishi na ana haki zake ambazo ni right zake. Kama kuna taasisi yoyote ambayo itadai kwamba ni human rights mathalan, wanatetea haki za binadamu, basi hakuna mfumo uliotetea haki za binadamu kama mfumo wa dini ya Kiislamu. Yani hakuna dini, tunaweza tukakata kabisa tukasema hakuna dini ambayo imemtetea mwanadamu na kuchunga haki za binadamu zaidi ya Uislamu. Na ikiwa watu wataona haya kuweka Uislamu katika system yao ya haki za binadamu, basi jamani, si lazima muite kwamba ni haki za binadamu za Kiislamu, iteni ni haki za binadamu tu, bora ziwe ni hizo hizo ambazo amezitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwa wengine wataepuka ama wanasikia uzito, wanaona uzito kusema haki za binadamu zimedhaminiwa na dini ya Kiislamu, basi tekelezeni hizo haki za binadamu, si lazima kuziita kuwa ni za Kiislamu pia. Kwa upande wenu ambao nyinyi mnaona labda ni uzito kuipatia Uislamu sifa. Uislamu hauhitaji kupewa sifa. Uislamu ni Mwenyezi Mungu ashachagua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi Uislamu na ametuwekea nidhamu. Ni sisi wanadamu ndo tufaidike na Uislamu na mfumo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tusipotaka kufaidika, Mwenyezi Mungu hadhuriki wala Uislamu hautodhurika. Ni sisi tutakaoacha mfumo wa Mwenyezi Mungu ndo wenye kudhurika, na wale ambao wataenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu ya kidini hasa ya Kiislamu ndio watakaopata hasara ulimwenguni na kesho akhira. Tulieleza katika kipindi kilichotangulia kwamba nadhra, mtazamo wa Uislamu kumtazama mwanadamu, tukasema ni mtazamo wa kiumbe alichotukuzwa, kiumbe alichothaminiwa, kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kila sifa ya sharaf, kila sifa ya utukufu, kiasi cha kwamba hatosema Mungu amenidhulumu. Na hilo likawa liko wazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika aya ambayo tulisoma katika darsa iliyopita au kipindi kilichopita, Suratul Isra, aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri Warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemkirimu mwanadamu na bani Adam kwa jumla, akawabeba katika bara na baharini, akaweza kuwasahilishia usafiri na kuweza kupata riziki yao bara na baharini, na akawaruzuku kutokamana na vitu vizuri na vyakula vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu amewapatia kwa bidii zao na kazi zao, na akawafadhilisha kuliko viumbe vingi alivyoviumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nadhara kama hii na kwa mtazamo kama huu wa kwamba huyu binadamu ametukuzwa, ni lazima kila mmoja wetu atajiuliza na au kila mmoja atajiuliza na wengine wataulizwa. Munapotuambia kwamba Uislamu umemkirimu mwanadamu, munakusudia kwamba amepewa right zipi, amepewa haki zipi, ili tuweze kujua kwamba huyu mwanadamu kweli ametukuzwa na amekirimiwa. Kihakika Uislamu umemwekea mwanadamu kama Muislamu kwanza, yani mwanadamu katika Uislamu, kwa sababu hapa tunazungumzia kipindi cha leo haki za binadamu kwa mtazamo wa Kiislamu. Je, Uislamu umemdhulumu mwanadamu kwa kumnyima nafasi ya kufanya anavyotaka, kwa kutekeleza haki zake, au Uislamu umempa nafasi mzuri katika utekelezaji wa haki zake? Kihakika Uislamu umempa nafasi mzuri sana mwanadamu kutekeleza right zake na haki zake bila kuharibu haki za wengine. Na tunaambiwa pale panapokoma haki zako ndipo panapoanzia haki za wengine. Ina maana kwamba wewe umepewa haki, lakini haki yako ni limit kwako. Usipitishe mipaka ukawa wewe katika kutekeleza right zako unaharibu right za wengine. Katika Uislamu hakuna hilo. Kila mmoja amepewa right zake azichunge kwa mipaka aliyowekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka katika kula na kunywa, kulu washrabu wala tusrifu. Tumeambiwa kuleni na munywe, lakini musipite mipaka, musifanye israf, kwa sababu si right zako kuchezea vyakula ambavyo vinahitajiwa na wengine. Si right zako ule mpaka umeshindwa kutembea, wakati kuna wengine wengi walikuwa wanahitaji chakula hicho, sawa ni wale ambao wako chini yako unawasimamia, au hata wewe pia unahitaji chakula hicho kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo unapokuwa unafanya israf, kwanza unajiharibia right zako za kuhifadhi usalama wako na uhai wako. Utakuwa unaweza ukajiangamiza kwa kula vitu ambavyo ni vya halali, lakini umepitisha mipaka na umepitisha kiwango. Kwa hiyo mwanadamu amepewa huquq, amepewa rights. Na tunapoangazia katika haki za binadamu katika Uislamu, Uislamu umetangulia mbele ya taasisi zote ambazo zinatetea haki za binadamu katika ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika khutba yake na hutuba yake ambayo alitoa katika ibada ya haji alipokuwa ameenda kuhiji, ijulikana katika tarikhi ya Kiislamu na historia ya Kiislamu, Hijjatul Wada, Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza na akaweka yani nidhamu maalum ya kuchunga haki za watu na haki za binadamu. Alisema katika jumla ya maneno ambayo ni mengi na ni marefu aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vipindi vyetu hivi vya dakika chache chache, tujaribu kufahamishana na kuonyeshana Uislamu umetudhaminia maisha namna gani, maisha bora namna gani, haki zetu zimedhaminiwa vipi katika Uislamu, ili na wasiofahamu Uislamu wafahamu Uislamu unazungumza nini kuhusu mambo mbalimbali katika maisha. Mfano wa human rights, mfano wa haki za binadamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuja kuzungumza katika Hijjatul Wada akisema katika kutaja haki za binadamu akisema, fa inna dima'akum wa amwalakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ila yaumi talqawna rabbakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia watu katika Hijjatul Wada akiwaambia kwamba hakika damu zenu na mali yenu, yani maana nafsi zenu na damu na mali yenu ni haramu, yani yana heshima kwenu nyinyi, kama vile heshima ya siku ya leo. Mtu hafai kuuliwa akiwa katika ibada ya haji, wala kufanya ubaya wowote wala madhara yoyote, bali hata miti pia haifai kukatwa katika haram, wala wanyama walioko katika haram hawafai kuuliwa. Yote haya kwa sababu ya kuchunga right za binadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza na amehubiri na amezungumza wazi katika mkusanyiko mkubwa uliotokea katika historia ya Kiislamu katika hija ya mwisho ya Mtume sallam, alipokutana na Waislamu, maelfu ya Waislamu, aliwaambia kwamba hakika damu yenu na mali yenu yana heshima kwenu nyinyi kama heshima ya siku ya leo. Yani damu ziheshimiwe, kwamba mtu asiuliwe, asijeruhiwe, asifanywe jambo lolote baya, na watu wasipokonywe mali yao, wasiporwe mali yao, wasinyanyaswe juu ya mali yao na biashara zao. Akawaambia yana heshima kama heshima ya siku ya leo. Kama mwezi huu ambao tuko nao sasa hivi, mwezi wa mfungo tatu ambao ni katika miezi ya hija, mpaka kama vile heshima ya mji huu wa Makka, mji ambao una heshima. Kwa hiyo heshima ya mali ya watu na nafsi za watu zimelinganishwa na heshima ya miezi mitukufu, heshima ya mji mtukufu, heshima ya siku tukufu ya ibada ya Hijjatul Wada. Mtume sallam akaendelea kusema ila yaumi talqauna rabbakum, mpaka mutakapokutana na Mola wenu. Hayo yote mimi nimeyaweka katika hifdhi, nimeyaweka katika dhamana ya kudhaminiwa na kuhifadhiwa. Hii ni mabda na haya ndio maonyesho makubwa ya kutangazwa haki za binadamu ulimwenguni. Angalia leo watu wanavouana, hawa hawa wanaodai kwamba wanachunga haki za binadamu. Tizama leo watoto wanavouliwa, tizama leo wanawake wanavyonyanyaswa, tizama leo watu wanavouliwa kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya mambo mbalimbali. Watu hawajali nafsi za watu wala roho za watu, na wakati Uislamu umekuja kudhamini haki za watu. Akaendelea na kutufahamisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jumla ya kutukuzwa nafsi ya binadamu na heshima ya binadamu ni pale Mola Subhanahu wa Ta'ala amehifadhia uhakika na haki yake alipotwambia kwamba katika jumla ya mambo ambayo Muislamu anatakiwa aepukane nayo, maangamivu, kabair, madhambi makubwa, baada ya kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akaendelea kusema akichanganya akisema wa qatlu nafs, na kuua nafsi. Hayo ni katika maangamivu na katika madhambi makubwa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtia mtu motoni kwa sababu ya madhambi hayo. Miongoni mwa madhambi hayo, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu shirki, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumshirikisha na mwingine, ukawa wewe unapokonya sifa ya Mola ukathibitisha kwa viumbe wengine, ama ukamfanyia ibada asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ama ukathibitisha sifa kwa binadamu, sifa ambayo sifa hiyo hakuna aliyekuwa nayo ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akafuatisha kuua nafsi. Hii Mtume kukataza kuua nafsi na akahisabu kuwa ni katika madhambi makubwa, mbali na kwamba mtu atastahiki na yeye pia apigwe hadi na ahukumiwe kama ni kuua na yeye auliwe, mbali na haki, yani hukumu za kidunia, ameweka kwamba ni katika madhambi makubwa ambayo yatampeleka mtu motoni, ni kuchunga haki za binadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla vile vile kueleza haki za binadamu, si kwamba wewe ukifanyiwa na mtu tu ndio utakuwa umekosewa haki za binadamu, bali hata wewe binadamu kuna mambo unatakiwa uyahifadhi wewe binafsi na uyachunge. Huna right ya kufanyia nafsi yako wala kufanyia mwili wako. Leo mtu ataenda kujibadilisha mwanamume awe mwanamke, leo mwanamke ataenda kujibadilisha awe mwanamume, leo mwanamke yuko tayari kwenda kuuza mwili wake au kuuza viungo vyake. Yote haya kisha watu hawa hawa ndio wanatuambia kwamba wanatetea haki za binadamu. Tizama, Uislamu umekuja kumdhamini binadamu licha kufanyiwa mabaya na mwingine, bali hata wewe pia huna right ya kumiliki nafsi yako. Yaani wewe huna right ya mwili wako kudhuru mwili wako, una right ya kunufaisha na kuboresha afya yako na mwili wako, lakini huna right ya kujidhuru, huna right ya kujiuza, huna right ya kujibadilisha, huna right ya kufanya madhara yote katika mwili wako, kwa sababu mwili wako si milki yako, ni milki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi akisema kwamba man taradda min jabalin faqatala nafsahu fahuwa fi nari jahannam. Anasema mtu ambaye atajiangusha kutoka juu ya jabali, yani ameamua kusema mimi maisha yamekuwa magumu, sitaki tena kuishi, akaamua kwenda kupanda jabali, mlima, akajiachilia, akaanguka mpaka chini, akawa ni mwenye kufa. Mtume anasema huyu atakuwa motoni milele, kwa sababu ameondosha uhai wake kwa mkono wake mwenyewe. Leo watu wangapi wanaojiua kwa sababu ambazo kwamba hata si za msingi, sababu za kijinga. Mtu amekosa tu katika, alikuwa anatarajia apate A katika masomo yake mtihani, ama B, amekuja Mwenyezi Mungu hajamuafikia kupata A wala B, Utasikia mtoto amejitia kamba amejiua. Huku ni kukosekana maadili ya dini na mafundisho ya dini katika maisha ya watu kama hawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye atajiangusha kutoka sehemu ya juu mpaka chini, mlima mpaka chini, akaua nafsi yake, huyu atakuwa motoni, atakuwa akiendelea kudidimia milele, yani atakuwa akitumbukia kwenye moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Vile vile Mtume akasema, man tahassa summan faqatala nafsahu fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada. Yoyote ambaye ataenda kunywa sumu, Mtume sallam anasema atakayekunywa sumu basi sumu yake atafufuliwa nayo, atakuwa ni mwenye kujipatia sumu ndani ya moto wa Jahannam na ataishi katika hali hiyo milele. Tizama kwamba hata right ya kunywa sumu ya kujiondosha uhai huna. Ndio uone kwamba Uislamu umehifadhi na umedhamini haki za binadamu, hata wao wenyewe hawawezi kujifanyia katika nafsi zao. Huwezi kusema mimi nafsi yangu ni yangu mwenyewe, niachwe nitakavyofanya, niamue kujifanya ninavyotaka. Mwenyezi Mungu amekuwekea adhabu kali kwa sababu wewe umeenda kinyume na right zako mwenyewe katika nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaendelea kusema, waman qatala nafsahu bihadidatin fahadidatuhu fi yadihi ya, anasema Mtume sallam, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuua nafsi yake kwa kutumia chuma, basi siku ya Kiyama atafufuliwa na chuma chake mkononi, akijipasua tumbo ndani ya moto wa Jahannam, atakuwa ni mwenye kuishi milele kwa sababu ya kujiua kwa silaha. Leo umesikia matukio mangapi mtu anamuua mwenzake kisha anarudi anajipiga risasi anajimaliza. Leo umesikia mara ngapi mtu amekosana tu kwa sababu ya family issues, amekosana na mke wake, ameenda kujikorogea sumu amejiua. Mtu amekosana na familia yake, ameenda kuwaua watoto wake. Yaani watu wanaishi katika hali ambayo hawatambui hata mtu right zake mwenyewe za kuweza kuishi. Imekuwa licha kuchunga right za wengine, mpaka na zako pia huwezi kuzichunga. Right zako sio kwenda kuzini, wala right zako sio kwenda kujibadilisha uwe mwanamke ama mwanamume. Right zako sio kuwekewa sheria za kukuhalalishia ushoga na usago na mengineyo, bali right zako ni kuepuka hayo, kwa sababu hayo yana madhara katika nafsi yako, yana madhara katika maisha yako, yana madhara katika mwili wako, yana madhara katika kila jambo ulilokuwa nalo. Kwa ajili hiyo wewe unaenda kinyume na right ambazo kwamba ulizopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwekea katika jumla ya rights ni kwamba kila binadamu yuko sawa na mwingine. Hakuna binadamu daraja ya kwanza na first class na second class na third class. Katika Uislamu hakuna binadamu waliopangwa kwa mipangilio namna hii kwamba hawa ni maskini wana right zao, hawa ni matajiri wana right zao zaidi ya maskini. Kiuislamu kila binadamu ana right sawa na mwenzake, ila ikiwa kuna matofauti za kihali, kuna watumwa waliotekwa kwenye vita, na hata hao pia wana right zao za kibinadamu, ingawa zinatofautiana kulingana na watu wa kawaida ambao hawakutekwa kwenye vita, hawakutekwa nyara, na wengine ambao walitolewa kwenye vita, wanayo right zao kulingana na daraja zao na kulingana level zao. Lakini katika Uislamu watu wote wako katika level moja. Hakuna damu iliyokuwa ghali kuliko mwingine, wala hakuna nafsi iliyokuwa duni zaidi ya nyingine, wala hakuna nafsi ghali kuliko nyingine. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwasisitiza watu ucha Mungu, anasema ayuhan nas inna rabbakum wahid, enyi watu nyinyi Mola wenu ni mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna abakum wahid, na baba yenu ni Adam, nyote mmetokana na Adam alayhi salam. Fakullukum li Adam wa Adamu min turab, nyote mumetokana na Adam na Adam mwenyewe aliumbwa kutokamana na mchanga. Inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu ni mchaji wenu Mungu sana, yani ni mchaji wenu Mungu ndio atakuwa ni mbora wenu. Kila utakapokuwa wewe ni mchaji Mungu zaidi wa kuepuka makosa na madhambi, ndio utakuwa ni mbora zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hufai kujitangaza kwamba wewe ni mbora zaidi kuliko watu. Walaysa liarabiyin fadlun ala ajamiyin illa bittaqwa, wala mweupe au mwarabu hana ubora juu ya asiyekuwa mwarabu ila kwa uchamungu. Hii ndio nidhamu ya Uislamu ambayo umetuwekea, bali Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametuwekea mpaka right za wale ambao hawana utajiri katika maisha, watu maskini wamewekewa mpaka katika Uislamu, na hii imekuja kabla ya watu kutetea haki za watu wazima au haki za wazee. Uislamu ulikuwa umeweka nidhamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba yoyote ambaye Ni mu'min aliyewacha mali yake, basi mali yake ni ya warithi wake. Yani wewe umekufa ukiwa una uwezo na una mali na una properties. Mtume anasema property hizo zinaenda kwa wale wanaomrithi. Hakuna mtu wa kando ambaye ataenda kupora mali hayo, kwa sababu kuna wale ambao yeye anahusika nao na wao wanahusika na yeye, wataenda kurithi. Angalia haki ya watu ambao yani hawajiwezi katika maisha, katika uwezo wa kifedha. Mtume akasema kwamba kila aliyekufa na akaacha warithi na mali, basi mali hayo yataenda kwa warithi wake, na yule ambaye atawacha deni na akawa hana cha kuweza kumlipia, basi anijie mimi Mtume ndo nitakayemlipia deni yake. Kumaanisha hii ni right ya mtu. Mtume amedhamini mpaka wale ambao hawawezi kulipa madeni na wakafa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua dhamana ya kuwalipia madeni yao bila kuwakalifisha wale ambao ni warithi ambao hawana cha kurithi. Kwa hiyo tunapozungumza mambo kama haya ni mengi sana, tunapokuja kuzungumza haki za raia na haki za wanawake na za haki za watekwa nyara katika vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi la Kiislamu lilipokuwa linaenda kwenye vita kwa sababu ya kutetea haki na kutetea dini na kutetea wanaonyanyaswa kwa ajili ya dini, kwa sababu ni right zao dini. Sasa mtu akija kukunyanyasa juu ya dini yako, amekunyima right yako, na unafaa kutetea right yako hata kama ni kupoteza maisha. Ndio ikawekwa kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu ya kutetea right zako za kuabudu. Mtume sala salam aliwahi kuhusia jeshi linapotoka kwenda kupigana, akiwaambia katika jumla ya maneno, la taqtulu walidan wala mra'atan wala shaykhan, musimuue mtoto mdogo katika vita, kwa sababu mtoto mdogo hapigani. Wala mra'atan, wala musimuue mwanamke, kwa sababu mwanamke hapigani ila ikiwa anapigana. Lakini mwanamke anayekaa na ametulia kwake na analea watoto wake hana haki ya kuuliwa, ana right yake ambayo hafai kuuliwa kwa sababu yeye hajashiriki katika vita. Vile vile mtu mzima mkongwe, mzee asiuliwe kwa sababu mzee hawezi kupigana. Utaona kwamba Uislamu umehifadhi rights za watoto wadogo, rights za watu wazima, rights za wazee, rights za wanawake, hata katika vita ambavyo watu wamekufanyia uadui, lakini unapoenda kulipiza au unapoenda kuondosha uadui huo, unatakiwa wewe uchunge haki za wengine ambao hawahusiki. Mola Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe Uislamu na atuwezeshe kufahamu mafundisho mema ya Uislamu na tuweze kuwafikishia wengine, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.